Dunia ina mambo mengi sana na mengi ni ya kustaajabisha. Utajisikiaje pale ambapo familia inaandaa mazishi kabisa mpaka wanachimba kaburi kwa ajili ya kuzika, lakini yule mtu ambaye walifikiri ni yeye baadaye ikawa sio mwenyewe na akatokea kabisa wakati wanafanya yale mazishi. Utajisikiaje? Hii ni ya ukweli kabisa na imetokea wilayani Arumeru kwenye kata ya Nkwandua, na tumempata yule ambaye alitokea siku hiyo ambayo wanafanya mazishi. Atatuambia ilikuwaje. Je, ni kweli yeye alifariki au familia ilichanganya? Hapa hapa kwenye AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Kwa kweli ni taarifa nilipata kutoka Mbuguni madukani. Kuna binti ambaye ni binamu yangu tuko naye jirani kule Mbuguni, ndiye alipigiwa simu na dada yake kwamba njoo huku nyumbani, mjomba wako amefiwa na Sawe ambaye ndiye mimi. Basi akamwambia Sawe amekufaje wakati nilikuwa naye jana? Akakataa. Basi bwana wake akamwambia hebu ngoja niende nimfuate mpaka mahali huyu bwana aliyepo ili tujue. Basi yule bwana wake akanifuata akanikuta mahali nilipo, akanieleza, nikamwambia si umeniona bwana? Basi kidogo ndio tukabidi tupate mawasiliano huko nyumbani niweze kuongea na mzee. Namba ya kwanza nikatumia bwana mdogo ambaye ni Abeli, sikumpata. Ya mzee nikamtafuta, nikampata, lakini ikachukua muda kupokea. Pili hakupokea hata kwa ule muda, nikamtafuta mara ya pili, ndipo nikampata, nikamuuliza. Ndipo akuniambia kwamba kuna kitu gani, kwamba niambia nakuomba uje tu mara moja unitolee watu huku nje. Nikamwambia kwa kweli sitaweza kuja kwa muda ambao unaohitaji. Naomba nitakuja jioni. Nisipokuja jioni nitakuja kesho asubuhi. Akaniomba na kuomba tumia lisaa moja lolote lile, limoja na nusu uweze kufika hapa. Nakuomba sana. Endapo utashindwa nipe taarifa nijue namna nitakavyofanya utaratibu.
Kuchimbua haya si haya mawe.
Basi aliponiambia hivyo mimi nikafanya utaratibu kutafuta pikipiki na kuweza kupanda. Tukaanza safari, tukafika Maweni, tukaongea na simu na babangu mdogo anaitwa Gamalieli kule Ngomala. Kwa kweli umati wa watu walikuwa ni wengi sana barabarani kote, hata mahali pa kupita wanataka tu nisimame, licha hao walioko huku nyumbani. Kwa kweli nilifika nikashikwa na mshangao, bado machozi yalinitoka. Kuangalia kaburi nasema labda niko mochari na naenda kuchukuliwa. Kwa hiyo ufahamu wa kujua kule ndani ya ile jeneza kuna mtu, sikupata huo ufahamu. Ni baadaye baada ya kupaka na kupumzika na nikiwa na wachungaji ndipo kupata kwamba taarifa kuna mwili ambao ulishasadikiwa ni mimi. Kwa kweli hiyo kitu ilinisikitisha.
Okay, wewe unafikiri kwa nini familia ilifikiri kwamba wewe ndio umefariki na wakaandaa mazishi kabisa?
Walifanya hivyo sababu yule bwana alikuwa amefanana na mimi, na pili alikuwa na alama kama ya kwangu ya kwenye pua.
Kwa hiyo alishindwa kutofautisha ni familia au?
Yaani ile kuangalia na mwili umeshaharibika, wakahama na kuangalia hii alama hapa. Si unajua lazima wakawa nao na paniki. Kwa hiyo pili sitajua kwamba yule mtu alikuwa na dhumuni gani pia na yeye pengine Mungu alikuwa na dhumuni lake pia.
Siku zote ambazo walikuwa wanafanya maandalizi ya mazishi na nini, hawakuwahi kuwasiliana na wewe?
Hapana.
Kwa nini?
Hawakujua mahali nilikuwa nipo.
Kwa hiyo ulipoondoka ni kwamba hujawasiliana na familia yako kuambia kwamba labda umeondoka umeenda sehemu gani?
Sikuweza nilitoka ghafla, kwa hiyo sikuweza kuwapa ile taarifa. Wakadhanisha labda maeneo ambayo nilikuwa nipo itakuwa nipo huko huko mpaka kwa huo muda. Lakini mimi kabla ya hapo sikuweza kurudi tena yale mazingira ambayo nilikuwa niko mwanzo, sababu mimi ni mtafutaji, nikipata ramani kwenda sehemu fulani naenda kufanya ile kazi.
Huo mwili wa kwanza kabisa ulikuwa wapi? Huo ambao walifikiri ni wewe.
Ulikuwa uko sehemu moja panaitwa Malula.
Wewe ushawahi kufanya kazi huko?
Ndio nilishafanya.
Kwa hiyo familia ilifikiri kwamba ule mwili na kwa vile wewe upatikani, kwamba ulikuwa upatikani kwenye simu.
Pengine nilikuwa sina simu. Simu ninayopenda kutumia, napenda kutumia simu ya mzee.
Ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka huwa hawapati hofu?
Kwa kweli hawapati hofu sababu wameshakuwa na amani kabisa kwamba mimi bado nipo hai.